بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله، لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. ثم أما بعد، قال رحمه الله تعالى: باب فضل يوم الجمعة ووجوب الاغتسال لها والتطيب والتبكير إليها والدعاء يوم الجمعة والصلاة على النبي صلى الله عليه وآله وسلم فيه، وبيان ساعة الإجابة، واستحباب إكثار ذكر الله بعد الجمعة. Leo biidhni albari tabaraka wa taala tunataraji kuhitimisha mlango huu wa 210 min hadha alkitabi Riyadh as-Salihin min kalami Sayyid al-Mursalin, ambapo mlango unazungumzia fadhila za siku ya Ijumaa na yale yanayohusiana na siku hiyo ya Ijumaa, kama vile kuoga, kujitia manukato, kuwahi msikitini, kukithirisha kumsalia Mtume alayhi salatu wassalam, pamoja na kubainisha muda wa kujibiwa dua na kukithirisha kumdhukuru Allah azza wa jalla kwa ujumla baada aljumua. Tumesaliwa takriban na hadithi tano kwenye mlango, na leo tunaanza hadithi ya 1154. Qala wa an Salman radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yaghtasilu rajulun yawma al-jum'a wa yatatahharu ma istata'a min tuhrin ويدهن من دهنه أو يمس من طيب بيته، ثم يخرج فلا يفرق بين اثنين، ثم يصلي ما كتب له، ثم ينصت إذا تكلم الإمام إلا غفر له ما بينه وبين الجمعة الأخرى. رواه البخاري. حديث يعني بكاء الإمام البخاري رحمه الله تعالى من حديث سلمان الفارسي رضي الله عنه قال: amesema Mtume alayhi salatu wassalam, la yaghtasilu rajulun yawm aljumaa, hatooga mtu siku ya Ijumaa. Bimaana mtu atakapooga siku ya Ijumaa atapata nini? Anakuja huko mbele. Wayatataharu mastataa min tuhrin, na akajisafisha akajitahirisha kadri ya vile alivyoweza kufanya, akazingatia usafi. Wayadahinu min duhnihi, akajipaka mafuta, au yamassu min tibi baitihi, au manukato alionayo nyumbani kwake, mafuta yoyote yenye harufu au manukato. Thumma yakhruju, kisha baada ya kufanya haya maandalizi akatoka. Fala yufarriqu baina ithnain, kufika msikitini akawa hafarikishi baina ya wawili, hatenganishi baina ya wawili, yani hapangui watu ili akae au wapite. Thumma yusalli ma kutiba lahu, kisha akaswali kile alichoandikiwa kuswali, alichojaaliwa kuswali, kama ni raka mbili, raka nne. Thumma yunsitu idha takallama al-imam, kisha akanyamaza pale ambapo imamu ameanza kutoa khutba na kuzungumza. Atakayeyafanya haya, kukoga vizuri, kujitahirisha, kujitia mafuta mazuri au manukato, ukaenda msikitini, usiwapangue wawili walio karibu, alafu ukaswali kwa idadi ulizojaliwa kabla aljumaa, na khatibu anapopanda juu ya mimbar ukanyamaza na kumsikiliza. Qala alayhi salatu wassalam, illa ghufira lahu ma bainahu wa baina aljum'ati al-ukhra, atakayefanya haya basi atasamehewa madhambi yaliyopo Ijumaa hiyo na Ijumaa nyingine. Fadhila hizi zimetajwa kwenye baadhi ya hadithi kwamba miongoni mwa fadhila za kuswali aljumaa ni kupata msamaha kuanzia Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine, kama tulivyoona kwenye hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu, as-salawatu al-khamsu Waljum'atu ila aljum'ati wa ramadanu ila ramadana mukaffiratun ma bainahunna idha ijtunibat alkabair. Lakini hadithi ya leo, hadithi ya Salman al-Farisi, imebainisha mambo ya kuzingatia ili upate hizi fadhila kwa ujumla. Miongoni mwa hayo, swala la kwanza ni kukoga siku ya Ijumaa, na kama tulivyoona hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam inasema ghuslu aljumaa wajibun ala kulli muhtalib, kuoga Ijumaa ni wajib kwa kila mtu mzima, lakini tukaona wajibu huo ni wujubu ikhtiyar, sio lazima kwa maana ya fardhi, lakini inapendeza na ni sunna iliyosisitizwa. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kukoga na kujisafisha kadri ya vile ambavyo mtu atahitaji kujisafisha. Kama kuna maeneo ya ziada ya kujisafisha, ajipake mafuta mazuri au manukato. Haya ni maandalizi ya nyumbani. Kisha anapotoka kuja msikitini, akifika msikitini hasa akawa amechelewa, mbele kuna safu kadhaa, basi asiwapangue watu waliokaa pamoja ili apite. Kuwashika mabega hivi unawakwanyua watu ili upite katikati, au unawabana ili upate nafasi ya kuswali. Hapana, swali pale ilipoishia safu. Kama umeingia kwenye safu ya tatu, basi pale ilipoishia safu ya tatu unganisha hapo, usiwaruke ruke watu mabega ili uje ukae mbele. Hapana, labda kama uko mbele kuna nafasi, lakini inatakiwa kwa wale ambao wanawahi msikitini wajaze nafasi za mbele kabla ya zile zinazofuata, ili asibaki yale mapengo na ile mianya itakayosababisha atakayechelewa awakwanyue kwanyue watu ili akajaze ile nafasi. Kwa hiyo unapofika msikitini na kuingia, lizingatie hilo, liepuke fala tufarriq baina ithnain. Na unapoingia pia katika sunna zinazopendeza ni kuswali kadri utakavyojaliwa. Ndio maana tumesema Ijumaa haina kablia, bali unaswali idadi utakazojaliwa kuswali mbili mbili. Inawezekana ukaswali tahiyatul masjid, alafu baada dhalika kama wasaa bado upo ukaswali sunna nyingine mutlaqan wa hakadha. Lakini jambo jingine la kuzingatia ukiwa ndani ya msikiti, khatibu anapopanda juu ya mimbar unatakiwa unyamaze na kumsikiliza. Na Mtume alayhi salatu wassalam, suala la kuzungumza khatibu akiwa yuko juu ya mimbar amelikemea vikali, na imekuja kwenye baadhi ya riwaya hata ukimwambia ndugu yako nyamaza, na wewe umefanya laghu na upuuzi. Khatibu yuko juu ya mimbar, kuna mtu karibu yako anaongea, ile kumwambia nyamaza pia ni makosa, kwa sababu anayetakiwa kuzungumza kwa wakati huo ni khatibu peke yake, na kama kuna mwingine wa kuzungumza basi ni kwa idhni ya khatibu au pale atakapokuwa anamzungumzisha khatibu. Maana yake utulivu unatakiwa uwepo wa hali ya juu. Ndio maana hata malaikatu rahman inapoadhiniwa na khatibu akapanda juu mimbar, wao wanaacha kazi yao ya kuandika, wanafunga madaftari yao, wanakaa msikitini wanasikiliza khutbat aljumaa. Kwa hiyo sharti hili nalo pia ni la kuzingatiwa. Juzi kuna mtu mmoja anambia amekaa msikitini, khatibu anazungumza, akaona mtoto anachezea umeme, ukapiga shoti kidogo. Alikuja na yule mtoto hajali. Sasa mmoja akamwambia mtoto anachezea, khatibu kwa jini, mtoto anachezea umeme, tutapigwa shoti hapo. Yule mwenzake akawa hajali, anaendelea kuchezea. Huyu aliyozuia munkar akaona ainuke akakae sehemu nyingine, isije katokea shoti ikaanzia kwake. Nikamwambia sio sawa kumwambia hivyo. Aliona anazuia kweli munkar, Na hapo ukichezea umeme shoti itapiga, lakini hutakiwa kuzungumza. Kama ilikuwa ni kukemea, unamwangalia tu mtu kwa jicho la hasira, alafu unampa ishara kwamba mtoto huyo ataharibu. Usiinue mdomo wako. Ukiinua mdomo wako unaharibu. Kwa hiyo ni jambo la kuzingatia kwa mujibu wa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Unaweza ukahisi unazuia munkar, sababu hata kumwambia anayezungumza nyamaza si ni kuzuia munkar, ili amsikilize khatibu, lakini Mtume akasema hapana, atakayezungumza au atakayemwambia ndugu yake nyamaza, huyo amefanya laghu na ameharibu fadhila za Ijumaa yake. Kwa jambo jingine la kuzingatia ni kunyamaza pale khatibu anapoanza kuzungumza. Ukiyazingatia yote haya utapata huo msamaha wa wiki nzima.
Lakini kama tulivyoona, msamaha huo unahusu madhambi madogo pekee. Fa fil hadithi istihbabu al-ghusl والتنظيف au والتنظف والتطيب يوم الجمعة. Hadithi inatufunza kupendeza kuoga, kujisafisha, kuwa nadhifu siku ya Ijumaa. Wa istihbabu at-tabkiri lialla yatakhatta riqaba an-nas wala yufarriqa bainahum. Lakini pia inapendeza, hadithi inatuelekeza kuwa inapendeza kuwahi Ijumaa ili usiingie kwenye ile jamba jamba ya kuwakwanyua watu. Unapowahi taban utapata nafasi kwa wasaa, lakini unapokuja kuchelewa, kuna mtu anakuja watu wamejaa hadi msikitini, yani hadi mlangoni afwan, anatoa macho hivi kuangalia wapi atapata upenyo, hata kama hapaingii mtu yeye ataingia tu hapo. Kwa hiyo inawezekana ni safu ya tatu ya nne, huyo mnamuona anaruka kama vile anaruka mabonde, kumbe anakuja kuleta zahma huku mbele. Na inapendeza kwa khatibu anapoona mtu wa mfano huu, hapo hapo amwambie kaa chini, na ikiwezekana mwambie kabisa umechelewa na unakera watu, kwa hiyo kaa chini. Kuna watu wako hivyo, ni hata akichelewa anaona yeye sawa kuswali nyuma. Hapana, alhaqu liman sabaqa, aliyewahi kawahi. Kama umechelewa basi utabaki huko huko uliko. Kwa hiyo pia hadithi inatufunza ili tusiingie kwenye hilo la kuwakwanyua watu na kuwatenganisha mabega, uwahi msikitini mapema. Aidha, miongoni mwa yale tunayofundishwa na hadithi ni istihbabu salati qabla aljumaa, inapendeza kuswali kabla ya sala ya Ijumaa, taban sala za sunna. Wa mashru'iyatu al-insat idha khataba al-imam, lakini pia tunaelekezwa usheria wa kunyamaza pale imamu anapohutubia. Lugha inayotumika hapa ni lugha ya imamu, sio lugha ya khatibu, sababu imamu ndio mwenye majukumu hayo katika asili, japo inawezekana watu wakafarikisha baina ya imamu na khatibu, lakini fil asli anayetoa khutba ndiye anayetakiwa kuswalisha. Otherwise labda kama hana sifa za kuswalisha, inawezekana akatoa khutba huyu akaswalisha huyu. Aidan, onyo kubwa tunalopata ndani ya hadithi ni alwa'du bilmaghfira liman fa'ala dhalika. Hili sio onyo, ni bishara. Alwa'du bilmaghfira liman fa'ala dhalika, waadi na ahadi ya kupata maghfira na msamaha kwa yule ambaye atayazingatia yote haya. Qala an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala man ightasala yawm al-jum'ati ghusla al-janaba ثم راح في الساعة الأولى فكأنما قرب بدنه، ومن راح في الساعة الثانية فكأنما قرب بقرة، ومن راح في الساعة الثالثة فكأنما قرب كبشا أقرا، ومن راح في الساعة الرابعة فكأنما قرب دجاجة، ومن راح في الساعة الخامسة فكأنما قرب بيضة. فإذا خرج الإمام حضرت الملائكة يستمعون الذكر. متفق عليه. وقوله غسل الجنابة أي غسلا كغسل الجنابة في الصفة. حديث أبي بكر الإمام البخاري ومسلم katika sahihi zao من حديث أبي هريرة رضي الله عنه kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema man ightasala yawm aljumaa ghusla aljanaba, atakayeoga siku ya Ijumaa kama vile anavyooga janaba, atakayeoga Ijumaa kama vile anavyooga janaba, yani ghuslan ka ghusl aljanaba fi sifa. Na uogaji wa janaba ni uogaji uliotimia katika namna za kuoga. Sababu kuoga kuna namna kadhaa, kuna ile tu taamimu albadan bilma, kujimwagia, Waswahili wanaita kujimwagia, huko pia ni kuoga. Na kuna kuoga alghausu fil ma, kupiga tu mbizi kwenye maji. Inawezekana nyumbani una swimming pool, brrr, unazama, ukitoka kule wewe ushaoga. Hii pia inafaa kwenye kuoga. Lakini uogaji uliokamilika, yani unaopendeza, ambao labda ndio wa kileleni na ndio wa juu, ni ghusl aljanaba, ni ule uogaji kama unavyooga janaba, ambapo inatangulia kwanza kutawadha, alafu ndio inakuja ta'mimul badani bilma. Na hii haina maana kwamba siku ya Ijumaa mtu anatakiwa aoge janaba, bali maana yake ni kuoga uogaji mzuri uliotimia kwenye sifa kama ule uogaji wa janaba. Man ightasala yawma aljum'ati ghusla aljanaba, atakayeoga siku ya Ijumaa mfano wa uogaji wa janaba, akaoga vizuri akawa safi kabisa, Thumma raha fi saati alula, thumma raha fi saati alula. Raha yani dhahaba awwal saat. Arauh ni kule kwenda mapema, eh? Kurauka, wengine wanasema sijui kudamka, japo sio ile alfajiri ya hivyo, yani almuhim mapema. Na mapema hii wanasema inaanza baada ya jua kuchomoza na kuinuka kadri ya mkuki. Thumma raha fi saati alula, kisha akaenda msikitini awali ya saa, saa ya mwanzo. Fakaannama qarraba badana, huyu fadhila zake kama vile ametoa sadaka ya ngamia. Waman raha fi saati thania, atakayekwenda saa ya pili, fakaannama qarraba baqara, thawabu zake kama vile ametoa sadaka ya ng'ombe. Waman raha fi saati thalitha, na atakayekwenda saa ya tatu, fakaannama qarraba kabshan aqran, ni kama vile ametoa sadaka ya kondoo mwenye pembe. Taban kondoo mwenye pembe maana yake ni kondoo aliyekamilika, na sadaka kile inapokuwa imekamilika ndio bora zaidi, ndio maana yake hapa. Qala waman raha fi saati rabi'a, na atakayekwenda saa ya nne, fakaannama qarraba dajaja, fadhila zake kama vile ametoa sadaka ya kuku. Waman raha fi saati alkhamisa, atakayekwenda saa ya tano ya mwisho hiyo, fakaannama qarraba bayda, ni kama vile katoa sadaka ya yai. Faidha kharaja alimamu hadarat almalaikatu yastami'una dhikra, imamu anapokuja basi malaika nao wanahudhuria kwa ajili ya kusikiliza ukumbusho. Yani khalas hakuna tena kuandikwa kwenye hayo madaftari, malaika na wao wanakaa wanasikiliza khutba. Tayeb, jambo la kwanza hapa na faida ya kwanza tunayoipata ni kwamba kadri watu wanavyowahi kwenye mambo ya kheri ndivyo wanavyowahi pia kwenye fadhila, na kadri watu wanavyochelewa ndivyo wanavyochelewa pia kwenye fadhila. Kwa hiyo ukitaka kikubwa zaidi, fadhila kubwa zaidi, unatakiwa uwahi kwenye kheri jumlatan, yani kwa ujumla, ndio agizo la Allah Azza wa Jalla. Na kuna vitu vingi tofauti na hizi fadhila za Ijumaa. Mtume anataja kwamba ukiwahi fadhila zake ni tofauti na kuchelewa, na kila unapochelewa ndio unajipunja. Mfano msikitini, kwa wanaume kila unapowahi safu ya kwanza ndio bora zaidi, alaysa kadhalika? Sababu safu bora ni ile iliyo nyuma imam, kisha inayofuata inayofuata inayofuata. Kwa hiyo kadri unavyokwenda mbali na imam ndio unajipunguzia fadhila, na kadri unapokuwa karibu na imam ndio unajibebea fadhila nyingi zaidi. Nafsu shay yaum aljumaa, atakayekuja saa ya kwanza fadhila zake ni kubwa, atakayekuja saa ya mwisho ambayo ni ya tano fadhila zake hizo zinakuwa zimepungua. Taban, na hizi ni fadhila za kuwahi kwenye kuswali Ijumaa. Hili ni jambo jingine tofauti, lakini kule kwenye kuwahi fadhila zake ndio hizi. Hapa Bwana Mtume kataja saa ya kwanza mpaka saa ya tano. Hizi saa zimekaaje na ni zipi na ni nini maana ya saa, na vipi utajua kwamba hivi sasa nimeingia saa ya pili au nimeingia saa ya tatu? Angalau hata uwe na taswira kwamba labda hapa ndio kana vile itakuwa nimetoa ng'ombe au nimetoa ngamia au yai au vipi. Wanazuoni wanasema madamu Mtume kayagawa masaa sehemu tano, kuna saa ya kwanza mpaka saa ya tano kwenye kuwahi fadhila. Na saa katika lugha ya Kiarabu sio dakika 60. Saa ni kipindi katika zama au ni muda fulani. Inawezekana ikawa ni hizo dakika 60, inawezekana 30, inawezekana zikawa dakika 100. Tofauti na sisi tukisema saa basi tunajua ni saa, kwamba dakika 60 hiyo saa imekamilika. Hapana, inaweza kusadifu ikawa saa kwa mujibu wa sheria ni dakika 60, inaweza kusadifu hivyo. Kwa hiyo haya masaa tunayapataje hapa ili tuwe na masaa matano? Wanasema ahlul ilmi hapa unahesabu kuanzia jua linapochomoza likainuka kiasi cha mkuki, unaanza kuhesabu hapo mpaka ule muda ambao kawaida khatibu anapanda juu ya mimbar. Huku kwetu jua linachomoza saa ngapi ili tupate mahesabu ya haraka haraka? Sunrise inakuwa saa ngapi? Hata kwa makadirio tukadirie tu kwa mfano. Naam, saa moja kasoro. Haya, tujalie labda limetoka saa 12:30 mfano, alafu tukalipa hiyo nusu saa ili lipande mpaka hiyo saa moja kasoro. Khatibu anapanda juu ya mimbar saa 6:30. Tayib, Kwa hiyo saa moja kasoro mpaka saa 6:30 tuna masaa mangapi? Hayo masaa tutakayoyapata tunayagawa kwa tano. Kwa hiyo tano ya kwanza inakuwa saa ya pili, tano ya pili saa ya pili, tano ya tatu saa ya tatu, wa hakadha. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo inawezekana kila saa ikawa dakika 80, inawezekana kila saa ikawa dakika 40, kwa mujibu wa yale masaa tuliyoyapata ambayo tunatakiwa tuyagawe sehemu tano ili tupate masaa matano. Kwa hiyo yamkini saa ya kwanza ikawa ni saa moja kasorobo labda mpaka saa 2:30 kwa mfano. Atakayekwenda muda huo ni kama vile katoa sadaka ya ngamia. Labda saa ya pili saa 2:30 mpaka saa 3:30 kwa mfano, kwa vile ambavyo mgawanyo utakuja. Kwa hiyo wanazuoni wanayagawa haya masaa kwa namna hiyo, na wala sio masaa ya dakika 60, kwa sababu inawezekana ukizingatia dakika 60 ikawa ni zaidi ya masaa matano au ni chini ya masaa matano. Hadithi hii ni miongoni mwa hadithi ambazo zinahimiza swala zima la kuwahi msikitini yaum aljumaa, swala ambalo wengi wetu kidogo tumekuwa wavivu. Wengine kwa maksudi wanasubiri mpaka khatibu apande juu ya mimbar, anaposikia ile adhana sasa ya khutba ile, yeye ndo huyo anaelekea msikitini polepole, kiasi ya kwamba akifika bado kama robo saa tu khutba imalizike, kwa wale wa khutba za nusu saa. Lakini kama khutba yenyewe ni dakika 10, pia anajua hapa nikifika na dakika 5 tu tunaingia kwenye as-sala. Hapana, siku ya Ijumaa inatakiwa kwako iwe siku tofauti. Jitahidi kadri ya uwezo, usikose angalau huku kwenye yai huku, yani kama utakosa kote huku hata yai jamani ukose, yani angalau dakika 5 kabla ya khutba kuanza, ndio mwisho mwisho kabla ya khatibu kuingia msikitini. Aidha, katika faida kama alivyoeleza baadhi ya wanazuoni, wanasema ikiwa akiingia imamu ndiyo malaika wanaacha kuandika, basi imamu anatakiwa kuwa wa mwisho kuingia. Yani imamu anatakiwa achelewe, na kuchelewa kwake ndiyo kuwahi. Baadhi wanauliza yeye atapataje hizi fadhila? Ana fadhila zake maalum. Huoni kwamba kuingia kwake mpaka malaika wameacha kuandika? Kwa hiyo huyu ana fadhila zake maalum. Fayustahabu lilkhatibi, inapendeza kwa khatibu, awe ni khatibu wa Idi au wa salat aljumaa, yeye awe katika wale wa mwisho kuingia, kiasi ya kwamba akiingia moja kwa moja anapanda juu ya mimbar na kutoa khutba. Aidan hadithi inatuonyesha fadhila za ukumbusho na dhikr na kukumbushana mambo ya khairi kwa ujumla, kiasi ya kwamba tunaona hata malaika ambao hawamwasi Allah azza wa jalla, na wao khatibu anapopanda juu ya mimbar wanaacha kuandika, wanakaa wanasikiliza khutba. Hii ni kuonyesha tu fadhila, wa ila malaika wanahitaji kujifunza nini kwenye khutba zetu hizi za Ngulelo? Maana mpaka hapa pia wanakaa. Msifikiri ni misikiti mikubwa tu, kila msikiti unaoswaliwa aljumaa malaika wanakaa wanasikiliza khutba. Misikiti yote nimetaja huu ala sabili almithali, lakini misikiti yote duniani malaika wanakaa ili wajifunze nini? Wanacho cha kujifunza, kwamba kuna kitu tutawaongezea, labda kuna maasi wanafanya, tunawakumbusha ittaqullah. Sisi ndio wakukumbushwa, lakini maana yake ni kuonyesha umuhimu wa ile khutba na mawaidha kwa ujumla wake, lakini pia ni kuonyesha fadhila za vikao hivyo vya kheri, ikiwa ni pamoja na khutba, sababu ni vikao ambavyo vinahudhuriwa na malaika wa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo ukiangalia taswira nzima ya siku ya Ijumaa ni kivutio fulani. Kuanzia unaingia, malaika wako pale wanakuandika jina kwamba sasa hivi kaingia masmuka
Muhammad Malau Ahmad.
Muhammad nani?
Muhammad Malau Ahmad.
Muhammad Mula Malau, Muhammad Malau Muhammad Ahmad.
Malau Ahmad.
Kwa hiyo anapoingia Muhammad Malau Ahmad, malaika wanaandika pale Muhammad Malau Ahmad ameingia saa ya pili. Kwa hiyo anakuwa kama vile ametoa sadaka ya nini? Ya ng'ombe. Na usikute wakishamaliza kuandika, khatibu anapopanda wanakuja kukaa karibu na Malau tena hapa, wanasikiliza khutba wakiwa wako karibu naye. Kwa hiyo hakika ni kivutio kikubwa sana kuwa sehemu ambayo malaika wa Allah azza wa jalla wapo sehemu hiyo. Tujitahidi kuwahi kadri ya uwezo na tupunguze ule uvivu wa kujichelewesha bila sababu yoyote ya msingi. Qala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ذكر يوم الجمعة أو ذكر يوم الجمعة فقال فيها ساعة لا يوافقها عبد وهو قائم يصلي يسأل الله شيئا إلا أعطاه إياه وأشار بيده يقللها. متفق عليه. Hadithi hii ameipokea Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu kuwa Mtume alayhi salatu wassalam dhakara yawm al-jum'a, alieleza mambo kadhaa kuhusiana na siku ya Ijumaa. Faqala, akasema katika yale aliyosema, fiha, ndani ya hiyo siku ya Ijumaa, saa, kuna muda, kuna fatra min az-zaman, la yuwafiquha abdun muslimun, hata ipata mja muislamu saa hiyo na muda huo, wa huwa qaimun yusalli yasalu Allah shay'an, akiwa amesimama anaswali anamuomba Allah chochote, illa atahu iyah, isipokuwa Allah atampa mja wake hicho alichokiomba. Muda huu ndio unaitwa sa'atul ijaba. Qala wa ashara biyadihi yuqalliluha, na Mtume akaashiria kwa mkono wake kuonyesha kwamba muda huo ni muda mdogo. Fihi saa, kuna muda fulani mdogo, ni muda wa kujibiwa. Ukiupata muda huo, ile hali umesimama unaswali, basi chochote unachomuomba Allah azza wa jalla atakupa. Fil hadithi bayanu sa'ati al-ijaba, hadithi hii inabainisha kwamba ndani ya siku ya Ijumaa kuna saa ambayo ni saa ya kujibiwa, lakini ni muda gani huo? Imekuja kwenye baadhi ya hadithi kwamba siku ya Ijumaa ina masaa 12, itafuteni saa ya kujibiwa kwenye saa ya mwisho. Kwa hiyo wengi katika wanazuoni, na hii ndio kauli yenye nguvu zaidi, wanasema saa hii ni baada ya alasiri mpaka jua kuzama. Wapo waliosema ni siku ya Ijumaa khatibu anapopanda juu ya mimbar mpaka kumalizika kwa sala. Hii ni kauli ya kwanza kati ya kauli mbili zenye nguvu zaidi kati ya kauli nyingi zaidi. Kwa hiyo ziko kauli nyingi zimefika kama 40, wengine wamesema katika kubainisha saatul ijaba, lakini zenye nguvu ni mbili. Khatibu anapopanda juu ya mimbar mpaka swala kumalizika au baada al-asri, na kati ya hizi mbili yenye nguvu zaidi ni hii ya baada al-asri kwa mujibu wa hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Isipokuwa pakawa na mushkila, ikiwa saatul ijaba ni hiyo baada al-asiri, mbona hadithi inasema wa huwa qa'imun yusalli, kwamba siku ya Ijumaa kuna muda mtu akiupata muda huo akiwa amesimama anaswali. Na baada al-asri ni miongoni mwa nyakati ambazo si nyakati za kuswali rasmi, labda kwa mtu aliyechelewa jamaa anaingia msikitini tahiyatul masjid. Sasa huyo amesimama anaswali swala gani? Wakasema hawa waliosema kuwa muda huo ni baada ya alasiri, wakasema maana ya kuswali ni kuwa tu msikitini akiwa anasubiri swala, kwa sababu aliyeko ndani ya msikiti akiwa anasubiri swala ni kama vile anaswali. Wala yazalu ahadukum fi salati man tadhara as-sala. Na Bwana Mtume aliposema akiwa amesimama, huu ni msisitizo tu. Kwa hiyo mwisho wa siku akasema sharti sio lazima mpaka uwe ndani ya swala, almuhim uwe umetulia unamuomba Allah azza wa jalla. Ukidiriki hiyo saa, basi Allah azza wa jalla atakupa kile ulichomuomba, na uwe na yakini juu ya hilo. Hapa wanazuoni wakatupa faida nyingine kwamba miongoni mwa ibada zenye fadhila ni ibada zinazofanywa saatul ghafla. Saatul ghafla ni kile kipindi ambacho watu wameghafilika, yani watu wameshughulishwa na dunia yao na mambo yao. Ukifanya ibada wakati huo, fadhila zake zinakuwa tofauti kabisa, ni kubwa na ni bora zaidi. Kama huu muda upo baada al-asri, tunajua baada al-asri ni muda wa pirika pirika kwa kila mtu. Aliye kazini anarudi nyumbani, anafunga mahesabu, anafanya hiki, anafanya kile. Kwa hiyo Allah azza wa jalla akaiweka hiyo saatul ijaba ndani ya muda huo, ili wale wachache watakaoingia kwenye saatul ijaba wakiwa kwenye ibada wanamuomba Allah, Allah azza wa jalla awape zile tunu zao na kile walicho muomba. Inampasa Muislamu ajitahidi katika kuitafuta hii saatul ijaba, asa akawa katika almaqbulin. قال عن أبي بردة بن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قال عبد الله بن عمر رضي الله عنهما: أسمعت أباك يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في شأن ساعة الجمعة؟ قال: قلت نعم، سمعته يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: هي ما بين أن يجلس الإمام إلى أن تقضى الصلاة. رواه مسلم. Hadithi amepokea Imam Muslim min hadithi Abi Burda, mtoto wa Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, anasema qala Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, amesema Abdullah ibn Umar, asami'ta abaka, anamuuliza Abu Burda, Asamita abaka yuhaddithu an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi sha'ni sa'ati aljum'a, uliwahi kumsikia babako ambaye ni mzee Abu Musa al-Ash'ari anaeleza chochote kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam kuhusiana na ile saa ya kujibiwa, muda wa kujibiwa siku ya Ijumaa? Qala qultu na'am. Abu Burda akasema ndiyo. Sami'tuhu yaqul, nilimsikia babangu anasema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume anasema, mzee Abu Musa sasa, hiyo saa ya kujibiwa, ma baina an yajlisa al-imam ila an tuqda as-salah, ni kuanzia pale imamu anapokaa, anapopanda juu ya mimbar mpaka swala itakapomalizika. Hadithi aliyopokea Imam Muslim. Taban hadithi hii inabainisha ule muda wa kwanza kati ya ile mida miwili tulioeleza kwamba wanazuoni wameipa nguvu zaidi, lakini muda tulioupa nguvu zaidi ni baada al-asr. Lakini hapa hadithi hii aliyopokea Imam Muslim inaweka wazi kuwa Mtume kasema hiya ma baina an yajlisa al-imamu ila an tuqda as-sala. Kwa nini sasa muda huu? Kwa sababu hadithi tumeiona hapa usiwe ndio muda sahihi zaidi, tukasema sahihi zaidi ni ule wa baada ya alasiri. Al-Imam at-Tabari rahimahullah ta'ala anasema asahhu al-hadith fiha hadith Abi Musa wa ashharu al-aqwal qawlu Abdullah ibn Salam annaha sa'atun ba'da al-'asr. Katika hadithi zilizo sahihi kwenye mlango huu ni hadithi hii ya Abu Musa, lakini katika kauli zilizo mashuhuri ni kauli ya Abdullah ibn Salam aliposema muda huo ni akhiru saa baada al-'asr. Tayib, wanazuoni alayhim rahmatullahi ta'ala anasema hadithi hii ni sahihi na hadithi ile ya baada al-asri ni sahihi, isipokuwa ile ni sahihi zaidi kuliko hii. Zote ni sahihi, lakini ile wanaipa nguvu zaidi kuliko hii. Ndio maana wengi katika wanazuoni wa kamili kwamba saa hiyo ni saa ya baada al-asri, wallahu ta'ala a'lam. قال عن أوس بن أوس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة فأكثروا علي من الصلاة فيه فإن صلاتكم معروضة علي. رواه أبو داود بإسناد صحيح وصححه الألباني في المشكاة. هذا آخر حديث نختم به. Hii ndio hadithi ya mwisho tunakhitimisha nayo leo insha Allahu taala. Hadithi alipokea Abu Daud biisnadin sahih min hadithi Aus ibn Aus radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن من أفضل أيامكم, hakika katika siku bora miongoni mwa siku zenu hizi za wiki mnazoishi, yaum aljumaa, ni siku ya Ijumaa. Taban siku ya Ijumaa ni siku bora, na ubora wake tumeona kupitia mambo kadhaa wa kadhaa yaliyofanyika na yatakayofanyika. Hivyo faakthiru alayya min as-salati fihi, kithirisheni kuniswalia ndani ya hiyo siku ya Ijumaa. Agizo hili la Mtume alayhi salatu wasallam, Tumsalie Mtume kila dakika, kila muda, lakini siku ya Ijumaa tukithirishe zaidi. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, kwani hakika swala zangu zinaletwa, swala zenu zinaletwa kwangu. Hadithi hii ni dalili juu ya kupendeza kukithirisha kumswalia Mtume alayhi salatu wassalam siku ya Ijumaa. Na Mtume aliposema swala zenu zinaletwa kwangu ni kwa namna ambayo haijui isipokuwa Allah, kwa sababu Mtume yuko katika maisha ya barzakh, na maisha ya barzakh tunaishia pale zilipoishia dalili, kilichobaki inabaki kuwa ni siri. Kwa hiyo Mtume kaeleza katika khasais zake kwamba swala zenu mnazoniswalia zinaletwa kwangu, na madamu kilichoelezwa ni swala, sisi tutabaki kwenye swala. Yani swala tunazomswalia Mtume, sio matendo yote kwa ujumla, swala tunazomswalia Mtume. Hatuwezi kutumia ushahidi kipengele kwamba kama Mtume swala tunazomswalia zinapelekwa kwake, hata hizi ibada nyingine zote anaonyeshwa. Hilo ni lazima liwe na dalili, kwa sababu haya ni mambo ya barzakh, hatujiongezi hapa, tunaishia pale zilipoishia dalili. Leo tukomee hapa insha Allahu taala. Majlisi ijayo tutaanza mlango mpya, kwani leo tayari tumeshamaliza mlango wa 210. Sailina Allah azza wa jalla an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khaira.